Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewafutia dhamana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kutokana na washtakiwa hao kukiuka masharti ya dhamana hiyo. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri, ambapo amesema kuwa washtakiwa hao wanaidharau amri ya mahakama kwa makusudi na hivyo amewapeleka rumande katika gereza la Segerea, huku wakili wao akisema atakata rufaa. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Hapa ni katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mahakama hii imechukua uamuzi wa kuwafutia dhamana washtakiwa wawili katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Miongoni mwa watu ambao wamefutiwa dhamana hii ni mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kwa kile kinachodaiwa kwamba wamekiuka masharti ya dhamana hiyo.
Awali kabla ya uamuzi huo kutolewa, washtakiwa wote wawili walipewa nafasi ya kutoa sababu za kuifanya mahakama hiyo isifute dhamana, ambapo Mbowe alieleza mahakama hiyo kuwa aliugua ghafla na kupelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, jambo ambalo limemsababisha kushindwa kufika mahakamani hapo na kumtuma mdhamini wake ili atoe taarifa hiyo. Kwa upande wake, Matiko alieleza mahakama hiyo kuwa alikwenda katika ziara ya kibunge nchini Burundi, sababu ambazo hakimu Mashauri amesema hazina msingi wowote wa kumfanya yeye kushindwa kufika mahakamani hapo. Upande wa mashtaka unawakilishwa na jopo la mawakili wanne akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi pamoja na Paul Kadushi, huku upande wa utetezi ukiongozwa na jopo la mawakili wawili chini ya Peter Kibatala. Baada ya maamuzi hayo, wakili Kibatala akatoa taarifa na kuieleza mahakama kuwa wanakata rufaa dhidi ya uamuzi huo katika Mahakama Kuu ya Tanzania, huku akibainisha hawapo tayari kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo, jambo ambalo limepingwa na wakili Nchimbi kwa madai kuwa hakuna msingi wowote wa kuomba ahirisho hilo. Hata hivyo, washtakiwa wote wamefika isipokuwa mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, ambaye mdhamini wake ameieleza mahakama kuwa mke wake amefanyiwa upasuaji wa uzazi na hana mtu mwingine wa kumwangalia. Kando na watatu hao, wengine wanaokabiliwa na mashtaka 13 ni pamoja na katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa pamoja na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Disemba 6 mwaka huu, ambapo itaenda kwa ajili ya kutajwa hadi pale ambapo Mahakama Kuu itatoa uamuzi wa rufaa hiyo itakayokatwa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.